Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Zuchu. Team Zari bana wameamua kumwandama mwanadada Zuchu baada ya kuwa wameposti picha moja ambayo siku ya jana nadhani naweza kuwasogezea picha ilimuonyesha yuko na Diamond Platnumz amependeza, akiwa ameachia tumbo lake akiwa anatembea kistaa kweli kweli, na watu wakamfananisha kama kina Rihanna, kina Beyonce. Sasa Team Zari wenyewe walichokifanya wamekuja kuzoom ile picha tumbo la Zuchu na likaonekana lina kama upele upele hivi, lina madoadoa meusi, yani lina makovu. Sasa wakasema kwamba dada ana ukurutu, lakini sio ukurutu. Nakumbuka pia Zuchu kipindi cha nyuma aliwahi kuelezea watu walikuwa na mchamba kwamba Zuchu ana makovu, mara Zuchu ana madoadoa, mara ngozi yake imekaaje. Akaja akamwambia jamani, yeye anajikubali the way she is, yani hawezi kwenda kufanya si surgery au aanze kutumia mikorogo kutoa hizo alama ambazo yupo nazo. Anajikubali na anajiona yeye ni mzuri na mwanaume wake ambaye yupo naye kasharizika naye hivyo hivyo. Kwa hiyo haina haja ya yeye kuanza kutengeneza mara ajichubue ili tu kuweza kumridhisha au kuwaridhisha walimwengu. Yeye anachokifanya ni kuridhika jinsi alivyo, ni kufurahia jinsi alivyo na anajikubali kweli kweli. Kwa hiyo Team Zari wenyewe wanamuona ni kama vile mwanamke ambaye hana uzuri wowote, licha kuwa yeye anajisifia Zuchu yuko vizuri, yuko natural, lakini wanamuona hapana. Lakini pia watu wengi wanaamini kwamba kwa jinsi ambavyo Zuchu yupo hivyo, halafu Diamond anampenda, wanaamini Zuchu atakuwa anatumia dawa. Unajua sio dawa sometimes, ila kitu ambacho kinafanya mwanaume anakuwa anaamua kuishi na yule mwanamke ni kitu kimoja. Kwanza ni jinsi mwanamke mwenyewe anavyojielewa, maanake mwanamke kama ni mpambanaji anajituma. Halafu pia mwanamke akawa ni mwaminifu kwa mwanaume wake, maanake zile simsim za kutafutwa, mara vipi umelala, umeshaamka mpenzi wangu, zikiwa ni nyingi, basi ujue mwanaume huwa tunachoka, wanaume tunachoka kweli kweli. Kwa hiyo huenda Diamond kinachomfanya aendelee kumpenda Zuchu ni kwa sababu haoni makando kando yoyote, haoni simu zikipigwa usiku wa manane, haoni meseji zikiingia zikimtafuta Zuchu, haoni Zuchu mwenyewe akijishughulisha na mambo ya mengine au kutafuta mwanaume mwingine. Lakini pia ni mwanamke ambaye unaambiwa ana heshima kwelikweli kwa mwanaume wake, anajituma sana kwenye vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hicho kitu ndo kinafanya labda Diamond Platnumz aendelee kumweka karibu Zuchu na kumpenda zaidi. Lakini sasa watu wakiona Diamond yuko na Zuchu wanaona kama vile Diamond karogwa, Diamond katengenezwa madawa hadi anaonekana kuwa hivyo mnyonge sana kwa Zuchu. Team Zari wamekuja kuposti na kusema kwamba ukurutu jamani, mmeuona kwamba Zuchu mnamuona hapo, hicho sio kingine ila ni ukurutu umemjaa, sio makovu. Sasa kwamba umeona shoga yako walipambania kumtoa Zari, ubalozi kapewa yeye, kafurahia na kisura chake kama Piriton. Wanasema kwamba yani mimi nachukia kweli kweli. Wasemaje hajafuata sura, amekipendea kifua. Jamani kifua chenyewe ndo hicho kina ukurutu. Wasema kwamba da, ila nyie mna wivu eti ukurutu jamani. Zuchu amependwa. Zuchu ana bahati yake. Unajua kila mmoja katika maisha anazaliwa na bahati yake. Kuna watu ambao wana bahati ya mtende, kuna watu wana bahati kweli kweli. Yani maisha yako unakuta ameshaandikwa kwamba utapitia hapa, utaenda huku, utaenda kule. Zuchu hakuna kikweli alitegemea siku moja ndo atakuja kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz. Lakini Diamond ndo hivyo ametembea, unajua katembea na wanawake wengi, lakini huenda tabia za wale wanawake ndo zikamfanya aweze kumpenda Zuchu, akifikiria kwamba Zuchu pia ni mwanamke, alafu pia huyu Zuchu ni msanii wangu, alafu Zuchu pia ana kipaji, Zuchu pia anajituma. Lakini Diamond tunakumbuka kipindi cha nyuma, kipindi alipokuwa akiulizwa kuhusiana na mahusiano au kutoka kimapenzi na Zuchu, alikuwa anakanusha na kusema kwamba yeye hawezi kutembea na mwanamke ambaye ni msanii. Ndio maana hata wanawake wake wote alikuwa anawazuia kufanya na kuingia kwenye mziki. Lakini sasa ndio hivyo, wakawa wana force wengine kama kina Tanasha Donna Oketch, lakini hapendi kuona mwanamke wake anakuwa ni msanii. Sasa Zuchu yeye tayari ni msanii, tunafanyeje sasa? Kwa mfano wasikwamba hajafuata kifua, wasikwamba jamani, asingevaa nguo za hivyo, kuiga huku ni kuifichua siri za ndani. Kuona sasa jamani, mpaka anaonekana tumbo lina madonda, tumbo limejaa vidonda na ukurutu.
Jamani, Team Zari wana mambo kwelikweli, kwamba mambo ya fashion mengine itakuwa yawapite tu, kwa sababu angekaa bila kuachia hivyo, angekaa bila kuachia tumbo lake, basi tusingeona kwamba tumbo lake liko na makovu kiasi hicho. Vitu vingine asiwe anaiga, vitu vingine sio vya kuiga, aache kuigaiga vitu, atakuja kupotea bure. Kwa kwamba anasemaje, hawa wote ni wapumbavu tu. Wema ni akiba, tutunze akiba ya watu. Wanasema kwamba huu mwaka lazima watu watakuja kufa. Zuchu anawapa pressure kwelikweli nyie timu makasiriko. Yeye kashasemaga anajikubali the way alivyo. Hata kama mkimsema ana tumbo la aje, yeye anajikubali sana na hawezi kubadilika mnavyotaka ninyi. Atabaki wa hivyo hivyo miaka nenda miaka rudi. Mimi nakubali sana, namkubali sana huyu mrembo. Hata mtukane vipi, yeye huwa hajari kabisa. Zuchu, endelea kupiga mwingi mama, wenye wivu waumie tu. Kama ni kufa kwa sababu ya wivu na chuki basi wafe, ila Mungu ameshakubariki wewe bidada. Mungu ni wetu sote, endelea kuwanyosha. Kwamba Zuchu anajionaga ni mzuri na hayo makovu yake, ila bora yeye amejikubali the way jinsi alivyo. Kwa hiyo nombeni muache makasiriko. Muache makasiriko kweli kweli. Wanasema kwamba naona kama vile anang'ang'aniza aonekane ni wa mambele na swaga zake za Kizanzibari hizo zisizokuwa na kichwa wala mguu. Atuache kwanza, tuko busy na mambo mengine ya kitaifa. Atuache kabisa, mambo mengine yaendelee. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Uweke comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndipo Jah akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, mimi update wako wa kila siku. See you once you see me again. Ciao.